Ya, Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa wale wasionifahamu kwa majina yangu naitwa Ayubu Arnold Mwanisenga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupigania na kutupa kibali kuweza kuingia katika huu mwezi wa Disemba. Lakini zaidi zaidi niseme kwamba nashukuru Mungu sana kwa sababu sio jambo rahisi kutoka Januari mpaka kuja mpaka Disemba. Kuna watu ambao tulikuwa tunawafahamu tayari hatunao tena duniani, na sio kwamba sisi tuliobaki sisi ni watu wa maana sana mbele za Mungu, na sio kwamba sisi tumempa kitu kikubwa Mungu cha kutufanya aweze kutuacha tuwe hai. Nafikiri ni kwa sababu ya makusudi yake tu ndio maana ameweza kutuacha hai. So katika hilo nashukuru sana Mungu na niseme asante Mungu. Lakini la pili niweze kuwashukuru mafansi wote ambao mmekuwa mkinisupport na mkitusupport kwa njia moja ama nyingine. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu anatumia watu na watu ndio ninyi. So katika kutazama nyimbo zetu, katika kusubscribe, katika kucomment, hiyo ni support kubwa sana kwetu. So Mungu awabariki sana, ninawapenda na niseme kwamba poleni sana. Nilikuwa nimewaahidi kwamba ningeweza kuiachia video ya Naiona Siku. Wiki mbili nafikiri zimepita. Ni ukweli nilikuwa niiachie, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri nilipokuwa nataka kuiachia nikagundua kwamba kuna vitu bado nilikuwa navihitaji na havijapatikana kwenye ile video. So nikasema acha nijipatie muda wa siku chache niweze kutengeneza kitu kizuri, ndipo kikija kwenu muweze kukipokea na muweze kubarikiwa. Lakini kwangu mimi si kwamba video bado, kwangu mimi naweza nikasema kwamba video ya Naiona Siku ni video moja bora kabisa, ni video moja nzuri kabisa, ni video moja smart. Na sio kwamba najisifia kwa sababu ni nyimbo yangu ama kwa sababu ni video nimefanya mimi, no. Lakini ni video ambayo nikiitazama pia mimi mwenyewe inanibariki. Nikisikiliza ninaona kabisa hata mimi mwenyewe ninaifurahia. So ninaandaa, na niseme tu kwamba kitu kizuri kinahitaji maandalizi mazuri na muda mzuri wa kukiandaa, ndipo kikija kwenu muweze kubarikiwa. So Mungu awabariki sana. Lakini kitu kingine ni kwamba huu mwezi tuliopo, huu mwezi ni mwezi wa shukurani. Ni mwezi ambao kila mmoja anakumbuka yale ambayo Mungu amemtendea kutoka Januari mpaka Disemba, mpaka tunapoelekea kwenda kuvuka mwaka. Ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kuwaza yale mambo ambayo Mungu amekutendea na amekufanyia, na uweze kupata muda na kumwambia Mungu asante. Yawezekana kuna watu walitendewa muujiza, wamepewa watoto, pia wao watasema asante. Kuna watu walikuwa hawana kazi na Mungu amewasaidia kazi, pia wao wana kila sababu ya kusema asante. Hata mimi binafsi nina mambo mengi ambayo Mungu amenitendea na nina kila sababu ya kusema asante kwa yote ambayo ametenda Bwana. So niseme kwamba kila mmoja ana kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kila kitu ambacho Mungu amekutendea. Niseme tu kwamba kuna watu hawajuagi kusema asante kwa sababu wanahisi mpaka Mungu atende vile ambavyo walikuwa wanatarajia ndio waweze kusema hata mimi nina ushuhuda. Kiufupi tu ni kwamba hiyo pumzi tu ambayo unavuta hiyo ni muujiza mkubwa sana, kwa sababu kuna watu walitamani hata siku ya leo waweze kuiona siku ya leo. Kuna watu walitamani pia wawe na kiwango cha maisha kama ulichonacho, lakini hawajabahatika. So kila kitu unachokiona kwenye maisha yako ni muujiza tosha, na ni muhimu kusema Mungu asante, kwa sababu pumzi, kama Mungu angekuwa analipisha pumzi tu kwa dakika moja ama kwa sekunde moja analipisha bilioni, wewe na mimi tungekuwa wapi? Hatuna. Hakuna mtu ambaye anaweza kulipia pumzi ya Mungu. So naweza kusema kwamba kila mmoja ana sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu sio rahisi.
Wala sio kwa akili zetu, wala sio kwa nguvu zetu. Biblia inasema kwamba mtu asisimame na kujisifu na kusema ni nguvu zangu ndo zimenifikisha hapa nilipofika. Sio nguvu zako, sio akili zako, sio uwezo ulionao, wala sio mali, wala sio pesa, wala sio kitu chochote, wala sio umaarufu uliokufikisha hapo ulipofika. Bali Biblia inasema kila mtu atamkumbuka Bwana Mungu wake, kwa sababu yeye ndio anayetupa nguvu za kupata utajiri. Sio utajiri tu, utajiri wa afya, utajiri wa mali, utajiri wa kila kitu, utajiri wa uzima, kila kitu. So Mungu awabariki sana. Niseme tu kwamba niko na zawadi ya wimbo wa shukurani ambao tutauachia msimu huu wa sikukuu na msimu huu wa kuvuka mwaka. Kila mmoja atakwenda kumwambia Mungu thank you. Kila mtu atakwenda kumwambia Mungu asante. Kila mtu atakwenda kumwambia Baba ninakushukuru. Baba umenitendea, asante. So badala ya kuachia video peke yake anaiona siku, ninaongeza na nyimbo nyingine. Na Mungu akisema tunaongeza na nyimbo ya tatu. So Mungu awabariki sana. Tutaachia hiyo nyimbo kuanzia siku yoyote kuanzia sasa. Nisitaje siku kwa sababu nisije nikarudia tena kosa ambalo lilijitokeza. Lakini niseme tu kwamba ninaachia hiyo nyimbo ya shukurani. Ninaomba pata muda wa kufikiria yale mambo ambayo Mungu amekutendea, kwamba kama sio Mungu ungekuwa wapi. So kila wakati mwambie asante. Huu mwezi ikiwezekana mwezi wote, hizi wiki ama hizi siku ambazo zimebaki mpaka kuelekea Januari, pata muda wa kumwambia Mungu asante. Sisi ambao tupo kwenye grupu moja la International Prayer Ministry tuko na maombi ya siku 21, na lengo la maombi haya ni kumwambia Mungu asante, ni kumwambia Mungu umetutendea, ni kumwambia Mungu kila kitu alichotufanyia, na bado tunahitaji Mungu aendelee kututendea miujiza na kututendea maajabu. So kama na wewe unahitaji kujoin kwenye hayo maombi ya siku 21, Mungu akubariki. Unaweza kuni inbox hapo nikakuunganisha kwenye group, tukaungana kwa pamoja kuweza kuomba ndani ya siku 21 mpaka tumuone Mungu akifanya jambo. Leo ni siku ya 11 na bado tunaendelea, bado siku 10, na bado Mungu ataendelea kuwa Mungu kwetu na Mungu kwa watoto wetu. So Mungu awabariki sana. Nitaachia nyimbo ya shukurani inasema, acha nisitaje, iwe surprise kwako. So Mungu akubariki. Tukishamaliza hiyo nyimbo moja kwa moja tunaunganisha na video, itakuwa imeshakamilika kila kitu, na ninaamini kwamba utakwenda kubarikiwa na utakwenda kuinuliwa. Amen. Mungu awabariki sana. Asante. Shalom, shalom.